Kuendelea, hiyo ni excellent, kwamba huna shaka nayo. Na tunasema insulation resistance yoyote inakuwa ni nzuri endapo inapokuwa value yake inakuwa kubwa zaidi. Na labda kuna jambo moja tulisahau, insulation resistance kuna vitu inategemeana, kuna vitu vinaitwa hapa hivi protective extra low voltage, extra low voltage. Kuna vitu vinaitwa PELV na self separated extra low voltage na protective extra low voltage. Kuna vitu automatic havihitaji earth. Kutokana nini? Kutokana na protection ya mtu mtumiaji. Aidha una sauna yako, ile sauna hiyo kitu unavitumia mule ndani, vikiingia maji yanahitaji earth, inahitaji kwamba umeme ndio voltage yake inakuwa ni chini ya 50. Ukiwa na voltage zaidi ya hapo, maana vitu vingine vinahitaji ground. Kuna taa za kwenye swimming pool, lazima uziwekee vi transformer vile vile tunaita PELV, protective extra low voltage. Kwa hiyo insulation ya vitu vyovyote ambavyo vya protective au separated extra low voltage inatakiwa ianze standard 0.5, na voltage ambayo unatakiwa uipime kwa vitu vile vidogo ni voltage ya 250 ya DC. Kwa hiyo usijue kama kila sehemu unaweza kupima kwa 500, kwa 1000, no, unakuwa unakosea. Kwa hiyo tunaomba tuanze jaribio letu. Tumeshafika kwenye distribution board yetu hii, na kila mtu anakuwa awe na aware kwenye kitu gani unaweza ukafungua ili kuangalia vitu gani vilivyokuwa huko ndani.
Angalia kwenye begi.
Au baki ifungua tu.
Hamna nani?
Wapi screwdriver? Alafu
Huo mlango umelaza isiwe.
hapa nifungua zamani. Amesha pale. Kwa hiyo kuna matatizo mengine ukifungua tu circuit breaker unajua kuna tatizo gani inaonekana tu. Kuna visual inspection ambayo ndo kama hivi, ndio utakuwa ufungua uangalie kuna kitu gani kimekosekana. Je, iko sawa au haiko sawa? Na sheria ndio kabla tujafungua hivi kwa tuzime ndio tufungue, si ndio?
Ndio.
Eh.
Mbona hujafanya hivyo?
Tunafanya hivyo jua tukizima taa sasa hivi tutakosa mwanga. Kwa hiyo kuna vitu tuelekezane hapa, tutaona wakati mwanga upo. Alafu tuendelee. Haya. Kwa hiyo hizi certificate zipo za aina kama tatu sikosei. Kuna minor installation, kuna hizi domestic electrical installation na EIC electrical installation certificate IC. Kwa hiyo zipo kama aina tatu, na pia nyingine zime category kutokana jinsi gani unaweza kufanya. Kwamba kuna zile minor nimekuja kumfanyia mteja huyu hapa inspection yangu, nimekuta kuna matatizo fulani, nimeongezea addition ya vitu, aidha nimeongeza taa, nimeongeza socket nyingine, yani zile ndogo ndogo ambazo nimemuongezea, kwa hiyo nitakuwa kwenye ripoti yangu nimpe minor. Kwa hiyo tukiangalia hapa tutakuwa tuna RCD, si ndio? Baadhi ya vitu kuna socket ambazo zinahitaji RCD, ukiachana na hizi mashine kubwa, si ndio? Kwa hiyo tukiangalia tunaangalia hii fomu yetu Domestic Electrical Installation Certificate. Hii fomu yetu inaambia issue in accordance with British Standard BS 7671. Requirement for electrical installation. Kuna kitabu kile ambao watu waliochukua ndio kinaelezea hizi sheria, lakini kimesimplify. Ila kuna kitabu kinaitwa Requirement of Electrical Installation, iko IT ndio kimesimplify hizi sheria. Kwa hiyo tukiangalia cha kwanza kuna details za client, kwamba lazima unapoenda kwa client yako ujue jina lake, address yake ili ujaze kwenye hii form, si ndio? Hii postcode unajua kila eneo lina postcode yake kulingana na eneo lililopo Mwenge na postcode yake kila sehemu, na pia kuna postcode ya nchi kawaida ya nchi, si ndio? Tunaangalia addresses of installation, eh?
One.
Kila sehemu wanayo, ukiangalia ipo kila sehemu ina postcode yake. Ila ngati tushazoea 2 2 plus 255, si ndio? Hiyo ya nchi, si ndio? Kwa hiyo tunakuja tunaangalia address of installation. Unaandika installation yako ina gani? Sema hii fomu ilikuwa na vyumba vyumba, jamaa hivyo print imejaribu kufutika. Kwa hiyo tunaangalia detail of installation, details zako kwamba existing of installation covered by this certificate. Unaizungumzia kwamba pembeni huko nakuta installation yetu tunaipima ni new installation au additional au alteration, kwamba kwa new ni installation mpya, nimekuja kwa mteja huyu, nimemfanyia wiring yake vizuri nini, atakuwa nimpe certificate na tiki ni new. Ila ya addition kuna vitu ambavyo wewe unahitaji kufanya Ziada ni kama nafanya minor hii certificate, kwa kuna vitu naviongezea kwenye circuit, kwamba kuna circuit kama hiyo nishafanya, nafanya addition, naenda kumuongezea mwingine, ndio unatiki. Lakini kuna hizi alteration kwamba ni zile tuseme hii ishakuwepo, yani imesha exist. Kwa hiyo mimi nakuja kuiangalia tuje ikoje, kwamba hii ni existing, kwamba ipo, sio mpya na wala sijaongezea, si ndio? Tumeelewa lakini kwa kama tunapokuja hapa sisi tunaangalia kwenye hii alteration kwamba hii ime exist, ndio tutiki hapa, si ndio? Tukija hizi design, construction, inspection and testing, hizo umezungumzia vifungu vile ndani ya certificate iko na detail amended kwamba ni kutokana na ile kitabu kwenye sheria hizo ambazo zilizotajwa hapo. Kuna regulation ya 120 hivi kwenye kipengele cha tatu utaiona hapo, wameielezea kwenye ile zile sheria. Lakini pia tunakuja kwenye detail for electrical contractors. Sisi tunajua wote tuna leseni ya EWURA, si ndio? Tunataka tujaze details zetu hapa. Unaandika trading title yako, unakuja unaandika hapa address yako, na pia unaandika registration number kama ni kampuni unaweza kuandika telephone number unaiandika hapo, si ndio? Lakini pia unataka umwambie mteja next inspection itakuwa lini, kwamba unahitajika ninapokuja hapa baada ya muda gani natakiwa nirudi. Kuna zile format ambazo inspection, kuna nyingine inakuwa miaka 5, labda kwenye domestic, kuna nyingine mwaka mmoja sehemu za mahospitalini, basi nyingine miezi 6. Unakuta mtu akisema biashara ni temporary, tuseme temporary nani zile. Zile ulikuwa miezi 6 ingekuwa miezi 3, si ndio?